Katika ulimwengu wa soka, baadhi ya wachezaji hulazimika kupitia safari ndefu kabla ya kufikia hatua ya kucheza katika vilabu vikubwa. Miongoni mwao ni nyota wa Ivory Coast Alain Anicet Oura ambaye kwa sasa anakipiga katika moja ya vilabu vikubwa na vyenye historia kubwa Afrika Mashariki, Simba Sports Club. Anicet Oura alizaliwa tarehe 7 Disemba mwaka 1999 nchini Ivory Coast. Mchezaji huyo mwenye urefu wa mita 1.85 anajulikana kwa kasi yake, uwezo wa kupiga chenga, nguvu katika mashambulizi na uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali za ushambuliaji ikiwemo winga wa kushoto, winga wa kulia na mshambuliaji wa kati. Safari yake ya soka la ushindani lilianza mwaka 2017 alipochezea African Sport d'Abidjan, moja ya klabu maarufu nchini Ivory Coast. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri mwaka 2019, alihamia klabu ya Lori FC nchini Armenia. Akiwa Armenia alipata nafasi ya kucheza kwa mkopo katika klabu ya Masis FC, hatua iliyomsaidia kupata uzoefu zaidi wa soka la kimataifa. Mwaka 2021 alirejea nchini kwao na kujiunga na klabu kubwa ya ASEC Mimosas, moja ya timu zilizowahi kutoa nyota wengi wa soka barani Afrika. Katika kipindi chake akiwa ASEC Mimosas, Oura alifanikiwa kushinda mataji ya ligi ya Ivory Coast na kuendelea kujenga jina lake kama mmoja wa washambuliaji wenye uwezo mkubwa nchini humo. Mwaka 2023 alijiunga na klabu ya Stellenbosch FC ya Afrika Kusini ambapo aliendelea kung'ara na kusaidia timu hiyo kutoa taji la Carling Knockout Cup. Baadaye alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Mother Sport Club kabla ya kuhamia klabu ya FC Gnistan ya Finland mwaka 2025. Hatimaye mwaka 2026 Oura alijiunga na Simba Sport Club, klabu ambayo ni miongoni mwa timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na yenye historia kubwa katika mashindano ya ndani na kimataifa. Usajili wake ulipokelewa kwa shangwe kubwa na mashabiki wa Simba waliokuwa wakihitaji kuona nguvu mpya katika safu ya ushambuliaji. Na hivi ni baadhi ya vilabu ambavyo alichezea Anicet Oura. Moja ya vilabu hivyo ni African Sport de Abidjan mwaka 2017 2019. Mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 ikawa tamati kwake, lakini Lori FC aliichezea mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 ikawa ndio mwisho wa kuchezea Lori FC na kuaga mashabiki kwa huzuni. Masis FC alichezea kwa mkopo. Hatimaye aliingia ASEC Mimosas mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Haikuishia hapo, Stellenbosch nao walihitaji huduma yake, ikawa ni mwaka 2023 mpaka pale ilipofika 2025 ikawa mwisho wa kuwa hudumu au Stellenbosch FC. Lakini Mwadhar Sport Club alienda kwa mkopo baada ya kutokuwa na mambo mazuri kule Stellenbosch FC. Ikawa mwisho wa huduma yake huko Mwadha Sports Club, akaenda katika klabu inayofahamika kama vile IF Gnistan mwaka 2025. Simba walihitaji dume la soka kweli kweli, wakagaagaa huku na huku kuweza kuhangaika nani anaweza kuwa bora. Ndipo hapo jicho likachungulia kwa Anicet Oura, akaonekana ni bora kuweza kuwatumikia wanalunyasi Simba Sport Club, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2026, yani hadi sasa. Mbali na mafanikio yake katika ngazi ya club, Anicet Oura pia amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast, jambo lililoonyesha ubora wake na uwezo wake wa kucheza katika kiwango cha juu. Kwa sasa mashabiki wa Simba Sports Club wana matumaini makubwa kuwa nyota huyo wa Ivory Coast ataendelea kuonyesha kiwango bora na kuisaidia timu hiyo kufikia malengo yake katika mashindano mbalimbali. Safari yake kutoka Ivory Coast, Armenia, Afrika Kusini, Qatar, Finland hadi Tanzania ni ushahidi wa kazi kubwa, uvumilivu na kipaji alichonacho.
Tangu alipotua Simba Sport Club mwaka 2026, Anicet Oura ameanza kuonyesha thamani yake mapema. Nyota huyo kutoka Ivory Coast alifanikiwa kufunga mabao mawili katika mechi zake tatu za kwanza za CAF Champions League, akionyesha uwezo wake mkubwa wa kushambulia na kufunga mabao muhimu. Mwanzo huo mzuri umeongeza matumaini kwa mashabiki wa Simba kuwa Oura anaweza kuwa mmoja ya silaha muhimu za timu hiyo katika harakati za kutafuta mafanikio makubwa ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.